Bado niko hapa ulikosema kwamba sasa hivi una kazi, huna pesa. Zamani ulikopo ukitaka pilau unakula kwa dakika 2-3.
Ukisema sina pesa nitakosea. Nimekwambia maisha sio kama yale. Sasa hivi nataka ujipange kidogo. Nataka pilau, mimi nikisema biriani natoa mfukoni, sio?
Kwani unatoa eh?
Lakini sasa hivi kidogo natakiwa nisubiri subiri bwana, kama nitauza kitu fulani changu, maana yake mwenyewe napiga piga matofali nini, napata shilingi 2-3.
Okay.
Ah, lakini
Alhamdulillah. Msije mkafanya watu wakataka kunichangia huko. Mimi sitaki kuchangiwa.
ah,
Allah ndiye atanichangia.
Uchumi ambao uko nao sasa Mzee Yusufu sio mzuri sana, na Ramadhani inakaribia kuanza, na Mzee Yusufu una mke zaidi ya mmoja.
Si mzuri kama mwanzo. Ya.
Una uhakika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unaanza, wake wote wawili watahitaji huduma sawa?
Naam, ndo utaratibu.
Utaweza kuwatimizia Mzee Yusufu katika kipindi hiki?
Madhali mimi nimefanya hili jambo kwa Allah, mimi sina wasiwasi, kwa sababu najua Allah kila mtu ashamkadiria.
Ndio.
Allah anasema min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Sawa? Kwa tone la manii tumemuumba na tukamkadiria. Kwa hiyo hii yote ni kadari kwamba Allah akasema ikifika Ramadhani ya mwaka fulani utafanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Na wakati wake zangu wananijua nilivyo na washanisoma sasa, ni mwaka, sio? Unajua ni mwaka tokea Ramadhani imepita, ni mwaka wananijua sasa hivi kama ninafanya nini nafanya, na nadhani tunaenda vizuri alhamdulillah. Hakuna hata mmoja mwenye labda kuna shida shida na hivi, tunaenda vizuri.
lakini eh.
Nitachelewa tu kupata, lakini inapatikana alhamdulillah.
Lakini tukirudi hapo kwenye swala zima la uchumi, wakati unaingia kwenye masuala ya dini tayari ulikuwa ni msanii mkubwa, ulikuwa unafanya kazi nyingi na pesa pia ilikuwa ni ndefu. Kwa hiyo najua hata akaunti yako ilikuwa haikosi akiba. Sasa vipi kuhusiana na zile hela ambazo ulikuwa unazipata kipindi unafanya muziki wa kidunia?
Hey, ndio maana nasemaje, jambo kama hili ukiingia kuna majaribu ya Allah. Mimi nilipoingia katika jambo la dini, nimeingia wakati wa Ramadhani, unajua eh? Sasa ukitizama Ramadhani nyingi sisi tunatumia mipunga sana mara nyingi, na hakuna, si kweli kwamba labda kulikuwa kuna mpunga mwingi si kweli.
Lakini ulikuwepo angalau.
Naona ulikuwa kwa sababu nilikuwa na mkataba na Tigo, walikuwa wanaleta mpunga wao kidogo. Kwa hiyo Ramadhani ile Ramadhani peke yake ilikunguta kwanza. Ilikunguta kwa sababu Ramadhani alhamdulillah, manake kama ningekuwa na roho ndogo, hii Ramadhani ilipokuwa karibu tu ningeanza kuumwa. Kiasi ninachotumia Ramadhani na ambacho sasa hivi ni empty, kama ningekuwa na roho ya kwamba nimeingia huu kwa ujanja ujanja, ningeliumwa, kwa sababu siwezi kukipata kiasi kile kwa muda mfupi huu. Lakini kwa sababu Allah ndo anaweza kufanya, najua inaweza ikafanyika pengine kwa kiasi hicho kidogo kikawa kina ubora kuliko ile balaa nilokuwa naifanya nyuma kabisa. Yani sina pressure mimi, sio pesa tu mfuko. Mimi nimeuza mpaka nyumba yangu Unguja kwa kutengeneza labda niweke mambo mazuri. Nimeuza nyumba Unguja kabisa, nimeuza.
Baada ya kuacha mziki
Si nitengeneze biashara, mambo yatakuja kuwa balaa na hivi vote.
imeteketea.
Allah akasema hapana, mimi nataka ufanye kazi yangu, halafu mimi nitakupangia wakati wako. Sasa ufikiri yote, nikakaa nikafikiria, hili jambo nilolifanya lazima nitulie. Nikatulia, nimekaa na ikhlasi, nasema haya, namsubiri Allah, namuomba yeye nipangie sasa unachotaka mimi. Mimi nafanya kazi nyingine na nafanya, maisha yanakwenda. Wallahi nakwambia, nakwenda na maisha kwa kushangaa, miujiza naiona ya wazi. Kwa hiyo ndio maana nasema sina wasiwasi, litakalo ndogelezea Allah kashaandika.
Kashaandika. Mzee Yusuf, hebu tufanye nani hapa roughly tu nani haraka haraka. Kwa wiki ulikuwa unaweza kutengeneza kiasi gani wakati uko ndani kwenye mziki, na sasa hivi baada ya kuacha mziki kuamua kumtumikia Mwenyezi Mungu, kiasi gani unakitengeneza kwa wiki pia?
Kwa wiki. Kwa wiki si tulikuwa tunafanya kazi nyingi sana. Kusema kweli ilikuwa kwa wiki tunapiga show ngapi? Show maana mpaka ngakata ya Jumanne tupungue, ilikuwa tunaanza Jumatano mpaka Jumapili.
Ndio.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku tano.
Siku 5.
Kwa hiyo tuseme mi kwa wiki natengeneza, maanake kwa pesa zangu tu mwenyewe nitafanya ujanja ujanja na hivi, huyu kakupa hiki, unaweza kupata mpaka milioni, milioni 1.5 mpaka 2.
Ndio. Kwa wiki.
Yep.
Na sasa hivi
Labda hata miezi miwili unaweza kupata milioni 2 au miezi miwili ukapata 500,000.
miezi miwili. Kwa maana kwa wiki unaweza ukatengeneza 100,000 vya chini ya 100,000.
Yani bado huku sijawa, unaweza kutengeneza laki, 150,000, 2 unaweza kupata kwa wiki, unaweza kupata. Na siku nyingine unaweza ikapita kabisa usipate.
Sawa, bado tuko na mzee Yusuf. Dida kashafika hapa, tumemkopa katuruhusu, lakini kanuna huyo, lakini hakuna njia.
Yaani mpaka naogopa.
Dida.
Ungejua sijanuna, nimefurahi sana kuona Mzee Yusuf. Toka ameacha mziki sijawahi kuonana naye kabisa
Mashallah.
Kweli, hebu muulize swali Dida, muulize swali mzee Yusuf.
kabisa kabisa.
Muulize swali.
Sasa mi maswali yangu kidogo yanakuwaga yanakunguta sehemu mbalimbali.
Mimi unanijua mimi mkali wa kujibu, wala sina tabu.
Lakini lakini Mfalme Mzee Yusufu, samahani kwa kukuuliza hii.
Astaghfirullah, usiniite mfalme, inna lillah.
Sawa.
Mfalme yuko juu huko.
Sawa, Mzee Mtume Mzee Yusufu, salamu aleikum kwanza.
Naam. Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nasema kwamba tumesikia tetesi baada ya kuwa umeachana na swala zima la muziki na sasa umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini kuna tetesi ambazo siku ya leo hata kwa wasikilizaji wa kipindi changu wataelewa kwamba ni ukweli ama ni uongo. Vipi kuhusiana na mke wako Leila? Inasemekana kwamba baada ya haya umeweza kutengana naye, na vipi kuhusiana na mke wako wa pili, ni kwamba bado uko nao wote, ili kuweza kuyaweka haya mambo sawa kwa watu ambao wanakusikiliza, kwa sababu sasa hivi ni Mzee Yusuf mwingine, umenielewa eh?
Mwingine.
Ambapo hata mimi mwenyewe kusema kwamba labda niseme kuna siku tuliongea kwenye simu nikamwambia salamu alaikum, nimeitoa ile ya ndani, Mzee Yusuf akaniambia he kwa sababu sio kawaida yangu, umenielewa eh?
Wallahi nimesikia, nikusikia.
Sasa basi hebu tuambie kuhusiana na swala la wake zako. Ni je, bado uko nao pale pale na sasa hivi uko kwenye dini zaidi, ni una mpango wa kuongeza mke mwingine au ni kwamba umekwamia hapo hapo sasa unaamua kubaki nao wawili na kuendelea na masuala mengine ya kidini zaidi?
Karibu mzee Yusuf.
Kwanza niseme alhamdulillah, kwa sababu jambo la dini kwanza, si kweli kwamba unapokuwa umepata uongofu, na kila mtu atapata uongofu. Mtaniwe radhi kwa sababu siwezi kuwanyanyulia macho sana kwa sababu mko vibaya.
Ndio watoto wa kike wale. Niangalie mimi.
Basi
Tuko vibaya si eh?
Niangalie mimi mzee Yusuf. Mmevaa madude gani hayo leo? Niangalie mimi mzee Yusuf.
usiseme sana, si vizuri.
Sio vizuri jamani, nani mkisi.
Taratibu. Asija kaniona labda mbona hatutizame, ndio hivyo.
Kisi.
Aha.
Mambo hayo mazuri mazuri natakiwa nitizame nyumbani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Basi unapopata uongofu ni kwamba umetoka kwa Allah moja kwa moja. Sasa ikiwa mimi nafanya dini ndio iwe sababu ya kuoa wake wengine, hakuna dini inayotaka hivyo, na wala si sababu kwamba labda kwa sababu mimi sasa hivi ndio mtu wa dini ndio sasa ndio nione wake wanne kabisa. Kuwa na wake wanne ni jambo ambalo tumehimizwa na si la amri. Tumehimizwa tu kwamba ukiwa unaweza oa wawili au watatu ama wanne, ama ukiwa utashindwa uadilifu oa mmoja. Manake kama huwezi kuwa mwadilifu, manake kipimo cha kuwa na wake wawili ni kwamba unaweza kuwa hata rais wa nchi. Kwa hiyo hilo swala la kama mimi nataka kuoa au nitaoa siwezi kulizungumzia. Mimi sina elimu ya ghaibu na sina ujanja kuwa na ghaibu, kwa sababu jambo la ghaibu analijua Allah mwenyewe. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye analetewa tu, mpaka akasema, akaambiwa wama huwa ala alghaibi bidhanin, kwa sababu yeye hakuwa anafanya yeye mwenyewe tu, ni kitu ambacho analetewa wahi. Na mimi sina ujanja huo. Kama limetokea nimeoa, haya, sijaoa nitakuwa na hawa hawa, haya, imefika pahali wamenikataa, haya,
Sawa.
Lakini wapo bado.
mimi wake zangu wapo, mimi wake zangu wapo.
Kwamba huu tata ambao watu wanaongelea kwamba umeachana na Leila Rashid kwamba hakuna.
Kwa nini? Kwa sababu gani mfano nimemwacha?
No, si wenyewe wanajua sababu zao, binadamu tena. Ulikuwa katika ulimwengu huo na sasa umeondoka kwenye ulimwengu huo.
Ndio maana
Sasa maneno binadamu lazima wazungumze, au sio?
kwa sababu mimi nawapa taarifa tu ni kwamba hakuna utaratibu kwamba mimi labda nimekuwa mtu wa dini, au sio? Nilazimishe mtu fulani na yeye lazima awe fulani. Hakuna.
Kwa wana ruksa kuingia kwenye taarabu kuendelea kuimba jazi.
Mimi natakiwa nimuendeshe kiutaratibu. Nikisema mke wangu unataka kwenda kwenye tarabu, lakini natakiwa nimnasihi, acha usifanye, taratibu. Mimi sikuwa tu kama hivi.
Ndio.
Kwa sababu Allah anakataa hivi vitu. Wewe unaposema kwamba mimi aya inasema liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Wewe unavyotaka utakuwa mtu fulani, nataka niwe mtu wa dini, nitakate niwe mtu mzuri, lakini Allah anasema wama tashauna, hutakuwa.
Illa an yasha Allah, ila awe anataka, amependa Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe wote. Kila anayekuwa mtu fulani Mwenyezi Mungu kapitisha. Sasa unataka kuwa mtu fulani, mwambie Allah nijalie niwe mtu fulani, Allah nijalie niwe tajiri. Huwezi kuwa tajiri bila Allah kutaka. Anayekuwa tajiri atakuwa tajiri, Allah kataka.
Sawa, dakika tulizomwomba Dida, mimi na Mariam hapa zimebakia kama mbili tu hivi.
Mashaallah.
Kwa hiyo jibu langu Mzee Yusuf amenijibu kwamba jamani, wasikilizaji ambao wengi walikuwa wanataka kuuliza maswali kama hayo, Mzee Yusuf mwenyewe katamka kwamba wake zake
Mke wangu mimi niko naye Dida, mke wangu niko naye. Ah, okay. Hamna.
Bado yuko nao.
bado yuko nao.
Mimi niko na wake zangu wote na nashukuru tunaenda vizuri, hakuna purukushani, hakuna hili, hakuna lile. Kwa hiyo hayo mengine hayo yanakuja kuzungumzwa, yazungumzwe tu kwamba watu wanazungumza ghaibu na hili ni baya. Nyumbani kwangu mimi Mbagala wananiona mke wangu anaonekana anapita, basi hata waje kwa majirani, waje kwa majirani waulize, vipi bwana, kweli au sio bwana, kaachwa?
Ndio.
Ndio majirani au sio bwana? Kwa hiyo vitu vingine watu wanapenda sana kuzungumza. Sasa hii kitu ni kibaya kibaya vile, na wanaozungumza vitu vya kinafiki watakuja kuulizwa siku ya Kiyama, watakuja kuulizwa kwa nini walizusha vitu kama hivi. Ni haramu kubwa sana.
Naomba niulize swali la mwisho kwa upande wangu mimi, kwa sababu napo itakuwa imenisaidia sana.
Naam. Bismillah.
Kuna watu wanatamani sana kusikiliza nyimbo zako kupitia kipindi ambacho mimi nakipiga, na sasa hivi uko katika ulimwengu wa kidini zaidi.
Ndio. Naam.
Vipi, ni ruksa kupiga nyimbo zako kwa sababu tu utaweza kuturuhusu, au ni si ruksa kupiga zile nyimbo kwa sababu wengi wanaziomba, lakini vile vile wanamkumbuka Mzee Yusuf yule wa zamani pia, na wanataka kusikia japo at least hata nyimbo mbili tatu. Je, ni ruksa? Na kingine ambacho ningependa kuuliza cha mwisho kabisa labda kitakuwa ni kuhusiana na swala sasa hivi kuna haya mabendi mbalimbali ambayo umetuachia huku duniani kiduniani zaidi.
Ndio.
Sasa kuna bendi kama ilivyokuwa Jahazi imegawanyika sasa hivi, au sio?
Ndio.
Vipi kuhusiana na wale wasanii, wanaweza tena kuimba muziki wako katika bendi nyingine ambazo wapo kwa ruksa yako wewe binafsi? Hilo nalo ni swali ambalo ningependa kuliuliza kwa siku ya leo.
Nashukuru sana kwa swali ambalo ni linataka utulivu kulijibu. Nilikuwa nasema mfano mimi nimefanya jambo ambalo kwanza tuseme kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Amesema utapofanya jambo lolote baya litakuwa sunna mbaya na likawa linafuatwa lile jambo, wewe umekufa lile jambo linafuatwa, wewe kule kule kaburini utakuwa unapata zile neema mbaya katika kaburi lako. Kwa maana kwamba umewahi kufa hujaliondosha lile jambo au hujatubu kwa lile jambo. Umekufa lile jambo bado utakuwa nalo huko, ama wale walobakia wale wawe mtoto wako mwema, pengine bahati nzuri akaona bwana hii baba inamsumbua, hii basi inamtesa kule, basi akusaidie kuiondosha. Lakini mfano mimi nimeacha mziki. Mimi nimeacha mziki kwamba nimeuangalia mziki tatizo lake na nini na kuna matatizo gani. Manake neno langu moja kubwa na hulisema kila pahali, hakuna takwa ndani ya mziki. Takwa manake ucha Mungu, kwa maana kuwa Muislamu moja kwa moja katika mziki. Mambo yanafanyika pale si mazuri. Ukija wewe unaotengeneza ule mziki, ujanja unaotumia na hivi, alafu ukafika kule ukapokewa, watu wanautumia vingine ule mziki. Si umeona vitu vingi, mapicha, mavideo yametumika mabaya mabaya. Nyimbo yangu mimi wametumia alamba alamba kufanyia vitu vya kipuuzi, vingi sana vimetokea. Tuache. Sasa mimi nimeacha mziki na nimeomba watu, kwa sababu dhambi mimi nishasema Allah, nimemwambia Allah mimi nisamehe, nimekosea, nimestop hili jambo. Sasa ikiwa kuna mtu anataka, manake zamani nilikuwa kama atakunywa pombe mtu anasikiliza ule mziki, mimi nina share. Yule anakunywa pombe anasikiliza ule mziki na mimi nina share yangu, hata kama yuko kwake. Kama mtu kachukua mke wa mtu kwa mziki wangu ule pale pale kwenye shughuli, mimi nina share naye yule mtu. Mambo kama hivyo, vitu vingi. Kwa hiyo mimi nitakuwa na share. Sasa endapo mimi nimeacha mziki, sasa atakayeutumia Mimi nimeshaacha, yeye atakuwa na dhambi. Lakini mimi nikimwambia mimi tumia, mimi nitakuwa na dhima tena kwamba nimekubali kitumike kitu kibaya ambacho mimi nimekiona kibaya, bora tu nirudi kuja kuimba huku. Tuimbe wote kama kawaida, tusubirie tena mauti basi.
Basi mimi siupigi na mimi.
Lakini nikisema eti nipige nyimbo tena, si nyimbo tu, inaweza ikawa nitengeneza tu nikampa mtu vile vile, ni si jambo zuri.
Dida piga.
Pengine inapigwa sasa, watu wanacheza wanawake pale, wanacheza vibaya.
Alamba, alamba, baridi ya
Mimi baridi baridi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa mzee Yusuf hapo hapo, ina maana kwamba tayari wewe inaonekana kwamba hujakubaliana na mziki wako upigwe,
so.
Naam, yani
ila mimi nikiupiga ina maana dhambi mzigo wako.
Sio wewe atakaye kuomba.
aza kwako. Akiomba mfano, ngoja dhambi.
We mkisi we vipi?
Dhambi iko hivi. Dhambi kuna mfanyaji wa dhambi, nafanya dhambi mimi, lakini kuna dhambi ya kutumwa.
Ndio.
Nenda kamuue mtu fulani, wewe utakwenda kula dhambi ya kwamba umeua, na yule atakula dhambi ya kukutuma wewe kuua. Kwa hiyo mtakula sawa ile dhambi. Na kuna mambo mengi hapa unataka kidogo utaalam kidogo kuichambua.
Elimu kidogo.
Lakini kwamba hii mimi nikisema leo Dida hamna tatizo, piga tu, maana yake washabiki watanisikia. Mimi natakiwa nitafute nasaha nyingine ya wao kunisikiliza, sio nataka kunisikiza. Natengeneza albamu hivyo hivyo kinyonge, natengeneza albamu itakuwa na maneno ya nasaha, watasikiliza. Sauti yangu haijabadilika. Maana kuna watu wamesema ninaumwa koo, sijui nina maradhi ya koo, sijui nini, sijui ninayo. Mimi kwa sauti yangu nitatoa kasida nyingine ambazo zitakuja, watazisikia, watapata ladha ambayo haitakuwa kule na ujanja ujanja wa baridi baridi wala alamba alamba, lakini kutakuwa na vitu vitakuwa vizuri zaidi kuliko vile ambavyo vitamfanya mtu Muislamu ama aliokuwa si Muislamu kusikiza, kutambua tu kama kuna Mungu na kuna ukubwa wake.
Wala moto moto alamba. Kwa hiyo sasa ni sawa. Kwa hiyo mimi nikipiga ina maana mimi ni lwangu.
Piga hizo tamu hizo zangu mimi. Wewe pachika tu kasida, mashallah, weka basi utasikiza. Kwa nini uweke hiyo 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 ya shetani, hiyo ya shetani?
Kwa kifupi sasa mimi nilivyomuelewa Mzee Yusuf, unaweza ukapiga wimbo wake sawa, lakini wewe shauri yako mwenyewe,
Lakini shauri zako we mwenyewe ndio uliopiga.
We na Allah, mimi sijakuruhusu.
lakini yeye wewe utakuja kupapatana siku ya mwisho Dida, lakini wewe una nani ngapi? Unaweza ukanani tu.
Una dhambi ngapi?
Una dhambi ngapi?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ukitaka rudi huku sasa Dida, rudi huku sasa ukitaka.